Nyinyi mnajua sasa Kenya tunatumia shilingi bilioni 65 kila mwezi kuagiza petroli na diesel. Bilioni ngapi? 65. Nyinyi mnajua vile bilioni inahesabiwa? Eh? Unajua vile ya kuandika bilioni 65, unajua inaandikwa zero ngapi? Unaandika zero mpaka unapumzika kidogo, alafu unaendelea tena kuandika. Tunaelewana?
God have mercy upon us.
Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, kupinga hata miradi yoyote ya serikali, mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this? Surely. Yaani pepo ya kupinga kila kitu. Jameni, ndugu zangu wa Kenya, there is a problem. You know? This spirit of opposing everything. Tuombee nchi yetu. Ama ni aje jameni? Kuna msemo unaosema mapema ndio nini? Kwa niaba ya family yangu hii, mama na watoto, mimi nawatakia ninyi nyote na Wakenya wengine Krismasi yenye fanaka, Krismasi yenye baraka ya Mwenyezi Mungu. Zote tujikumbushe yale Mungu ametuwezesha tufanye katika mwaka huu, na tuombe yale mambo tumepanga mwaka ujao, atusaidie Mwenyezi Mungu kuyatimiza. Si namna hiyo? Hapa tuko na Isaac Ruto, mutu ya Kiplogop, lakini leo tutampatia wheelbarrow awachane na mambo ya gumboot. Ako area. Ati oh, hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? What kind of nonsense are we engaged in?
Pia hata waandishi wa habari wawachane na hadithi gushi na wachane na fake news. Si namna hiyo? Waandike mambo ya ukweli. Wawache hii porojo kidogo kidogo hii. Lakini nimeambiwa na hao watu wa magazeti ati sio makosa yao. Ati ili gazeti iuze lazima uweke jina ya Ruto hapo headline ndio gazeti iuze.
Sijui kama tunaelewana. Na ni mzee. Mzee ametuongelesha hapa tuwe na taratibu na kiasi. Asante sana mzee. Na ametueleza alikuwa na watoto 15 na mama moja, alafu 15 na mama mwingine. Akasema yeye ni ndume. Na kule katikati kuna mapacha, na sio mara moja ama mara mbili. Kweli nakubali kwamba huyo sio mzee rahisi. Wengine wetu tumejaribu jaribu, lakini hatujafika hapo kwa mapacha.
Hata huyu Wetangula ameng'ang'ana, lakini hajafika. Na ili kustahimili mzee wa bidii na nguvu kama huyu, inamaanisha huyu mama pia alikuwa si mchache. Kwani nyinyi mnafikiri watoto 15 ni kazi rahisi? Hawa kina mama wetu hawa saa hizi ukifika watoto tatu wanaanza kusema, "Bwana, mambo hii imetosha sasa, hakuna maneno hii."
Tuimbe wimbo Hakuna Mungu Kama Wewe. Na mimi ndio nitakuwa soloist leo. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni, wewe ni. Twasema, twasema, twasema. Asanteni sana. Tunamshukuru Mungu. We thank God that far our living God has brought us.
Namaste. Kaisa hai aap log? Sab kuch theek hai? Bhagwan aapko sada khush rakhe.
Unaona vile mahindi imekaa chonjo? Ni kwa sababu tulinunua mbolea yenye inatoshana na mchanga wetu, yenye imepatiwa utafiti. Niliwaambia tuwache mambo ya DAP. Mwaka huu tuliwaletea mbolea ya NPK. Ndio mnaona vile mahindi imekaa chonjo namna hiyo. Ni kweli ama si kweli?
Amekula ubusuma nende likhubi na pamoja na ingoho na pamoja na imondo.